Miongoni mwa clip video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ambapo ikionyesha influencer mkubwa zaidi hapa Tanzania ambaye pia ameendelea kufanya vizuri muda wote, yupo pale Mwijaku ambaye amethibitisha kuwa Dotto na yeye ni kama wameendelea kuwa na uhasama fulani, lakini wengi wao wakicomment na kusema kuwa huenda ni kweli kile ambacho amekiongea. Yes, kupitia katika clip video hiyo ameweza kusema Dotto ni mgonjwa na ni mtu ambaye anapaswa awe chini ya uangalizi mkubwa sana, kwa maana inabidi aangaliwe, huku akimshauri kuwa kwa nini hakutumia kinga time ambayo anashauriwa kufanya vile, na akaenda mbali na vile vile wengi wao wakaenda mbali na kusema kuwa huenda Dotto amepata kuathirika na ugonjwa ya zinaa ikiwemo, lakini wengi wao wakayataja ugonjwa kama ukimwi, kusema kuwa basi anasumbuliwa na huo ugonjwa. Katika clip video hiyo, katika comment section wengi wao wameibuka, akiwepo Isa miongoni mwa marafiki zake wakubwa zaidi ambao mara kadhaa wamekuwa wakiendelea kumpiga tafu kwa namna moja ama nyingine. Sasa utakumbuka zaidi Dotto Magari na Mwijaku ameendelea kuzozana katika mzozo wa hapa na pale, huku kila mmoja akimtishia mwenzake mbawa namna ambavyo ameendelea kuwa influencer namba moja Tanzania, lakini huku mara kadhaa ameendelea kuwa na tendency ya kufanya advertisement kwa maana ya matangazo kwenye makampuni mbalimbali. Huku utakumbuka Dotto ni miongoni mwa influencers ambao wameingia katika swala zima la brand ambassador, kwa maana ni ambassador wa swala zima la usafirishaji wa mizigo katika Bui Fast Gago. Lakini so far vile vile yupo Mwijaku ambaye na yeye ameingia katika mkataba na Silent Ocean, miongoni mwa usafirishaji muhimu zaidi kutoka bidhaa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, huku wengi wao na kusema kuwa Dotto hiki kinachoendelea basi itakuwa ni masiala au matani hapa na pale ambayo yanaendelea, huku Mwijaku akiendelea kuonesha hivyo. Hebu Dotto ni mgonjwa kwa hiki ambacho kinaendelea. Yes, maoni gani ambayo ulionayo kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Dotto Magari na Isa Tambu, vile vile uwepo wa Dotto Magari vile vile Mwijaku Boy, hiki ambacho kinaendelea? Dondosha kwenye maoni yako upande wa comment section. Je, hiki ambacho kinaendelea ni masiala au ni kweli kutokana na vile ambavyo watu mara kadhaa wamekuwa wakihusisha? Yes, this is the Mile Media TZ. Hakikisha kuwa una comment, una share na subscribe, and then utazidi kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye.